Property of unknown value was razed last night at Uhuru Market here in Nairobi. Witnesses say the fire was sparked by a cigarette that came into contact with glue used to make handbags. Firefighters drawn from the Nairobi County Fire Department responded immediately but could not access the area due to congestion. Traders have been left counting huge losses barely a month after a similar fire broke out in Gikomba Market.
Ilikuwa masaa ya saa 12, saa 11 na nusu hivi. Moto ilianza na ilianza kwa ile nini kituo inatengeneza bags. Na vile nimefuatilia ama vile tumefuatilia tukastukia moto imelipuka. Sasa ikawa ni watu mbio mbio. Isipokuwa hata kama kwa saizi hatujaelewa ni nini yenye ilikuwa inatendeka, lakini kusema ukweli tumechomekewa kama vibanda 200 hapa zimeisha, na zilikuwa na zile nguo mpya, zile nguo zenye huwa zinanunuliwa Eastleigh na zinauzwa hapa.
From Nairobi, let's head over to Mombasa, where there's a looming shortage of fish, and our coast region reporter Tobias Chanji is at the Old Port Beach. Chanji, a very good afternoon to you. Thank you for joining us. I mean, talk to us about this latest shortage and just how bad it is.